السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأصلي وأسلم على نبي الرحمة وشفيع هذه الأمة سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ويقول تبارك وتعالى أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. أيها الإخوة الكرام, tutaka kuzungumzia katika dakika hizi chache sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini itakuwa ni juz'un min hadhihi sira, ni sehemu ndogo katika sira ya Mtume ambayo ni kubwa na ni pana sana. Alhadithu anil Isra'i wal Mi'raj. Wal Isra'u wal Mi'raj juz'un min as-sirati an-nabawiyya ala sahibiha as-salatu wassalam. Ni maudhui ambayo yatakiwa tuyazungumze kiilmu. Taib, sangine watu hudirikana misikitini, hudirikana hapa na pale, kukasoma Isra'i na Mi'raj, lakini mpaka ikimalizika watu hawakupata faida yoyote. Akenda, akasimama, akapanda, akashuka, akafanya hivi, yani watu waondoka biduni jadwa, biduni natija. Pengine labda ikawa jadwa na natija ni ile kunwa maziwa, khalas. Kujua sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika wajibu wa kidini, kwa sababu tumeambiwa tumfuate Mtume, tumeambiwa tumtii Mtume, wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Sasa vipi utamfuata usiyomjua? Vipi utampa taa usiyomfahamu? Ikiwa tumeambiwa kwamba lazima tumfuate. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sasa kwa kuwa tumelazimishwa kumfuata, ni dharura sana, bali ni wajibu tumjue huyu tuliolazimishwa ni Mola kumfuata ni nani. Hapa ndio utaona tuwajibika kuisoma Sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unaomjua, na akiwa unamjua mwenyewe ni Mtume alayhi salatu wassalam, ndio utasikia raha katika kule kumfuata. Na Qur'ani ndiyo atuonyesha Mtume ni nani kabla ya hadithi zake zilosihi zilokubaliwa na ulama ambao kwamba afradu alhadith an sirati rasulillah. Lakini kwanza tuiangalie Qur'ani. Tukio hili ambalo kwamba twalizungumzia, kuna sura mbili. Kuna kutukia kwake al-Isra wal Mi'raj, hii ni mahallu ittifaq. Isra kwamba ilikuwa, Mi'raj kwamba ilikuwa, ni mahallu ittifaq. Khilafu iliyoko ilikuwa mwezi gani? Tukubali kwamba kuna khilafu kwa ulama katika mwezi wa tukio hili al-Isra wal Mi'raj. Hakuna khilafu kwamba je, lilitukia Isra ilikuwa haikuwa. Khilafu hiyo hakuna kwa ulama. Je, Mi'raj ilikuwa haikuwa? Khilafu hiyo hakuna kwa ulama. Khilafu ni kwamba Isra ilikuwa mwezi gani na ilikuwa ni usiku gani? Sababu Qur'ani imethubutisha kwamba Isra ilikuwa usiku. Je, ulikuwa ni usiku wa Jumatano, wa Alhamisi, wa? Hii ni maudhu ya khilafi kwa ulama, ni masala ya soma, ni masala tuyasoma tukaiona ile khilafu iliyoko kwa ulama hadhihi al-umma. Kwa hiyo ikhilafu iliyoko sio Isra ilikuwa haikuwa. Isra imethibitishwa ni Qur'ani, na munkiru al-Isra yakfur. Ukikanusha Isra utakuwa ni kafiri. Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari katika ulama wakubwa kabisa, katika kitabu chake Maqalatul Kauthari alipoizungumzia Isra akisema wa munkiruhu kafir, mwenye kukanusha Isra huwa ni kafiri. Alipoizungumzia Mi'raj, sababu Isra kwa nini ukikanusha utakuwa ni kafiri? Lianna al-Qur'ana sarraha bih, Qur'ani imefanya tasrih, kuitaja wazi. Kwa hiyo ukikanusha ni maana waikanusha Qur'ani. Kuikanusha Qur'ani utajua mahala pako pa kushikia ni wapi, daraja yako ni gani. Ama Mi'raj, al-Qur'anu lam yusarrih bil Mi'raj, Qur'ani haikutaja wazi tukio la Mi'raj, lakini Qur'ani katika hizi aya nilozisoma katika Suratun Najmi, ukizisoma kama waelewa wasoma nini, utaona kwamba aelezewa Mtume hayuko katika ulimwengu huu ardhini. Yuko wapi? Yuko wapi saa hiyo? Utaelewa kwamba wa in lam tusarrih al-ayatu bil mi'raj, lakini hapa ni kuonyesha kwamba Mtume alikuwa fil malakuti al-a'la, ulimwengu mwingine sio huu. Kwa hiyo Qur'ani lam yusarrih bil mi'raj kama sarraha bil Isra, lakini hadithi zimesarih kuhusu mi'raji na Qur'ani imekuja kwa sura hiyo, hata kama si tasrih, lakini utaelewa kwamba hizi aya, haya maudhui, haya yanayozungumziwa, Mtume hakuwa duniani, hakuwa katika ulimwengu huu. Al-Isra wal Mi'raj kuielezea utamu wake hupatikana kwanza tukijua nini sababu, kwa nini Mola alimfanyia Mtume safari hii ya Isra ambayo ni rihlatun ardhiyya, ni safari ya hapa duniani ardhini, ambayo Mola Subhana haddada albidaya wa haddada an-nihaya, ametaja mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Hii ni Isra, na aya tutajia ilianza wapi na ilikomea wapi na lengo lilikuwa ni nini. Haya yote utayapata katika hii aya, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Kitandawili chafunguka, lengo la bainishwa, linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sasa kujua asbab zilizosababisha safari hii ikafanywa, na Qur'ani haikutuambia kwamba kula jambo lazima tujue sababu. Twaswali dhuhuri raka 4, sababu yake ni nini? Kwa nini twaswali mchana dhuhuri na vitu vingine? Qur'ani wala mtume hakutuambia lazima kula jambo tutafute sababu yake ni nini. Lakini saa nyingine hii Qur'ani, saa nyingine hadithi za mtume zinapotaja jambo kisha hutaja na illa, sababu ni kadhaa, illa ni kadhaa, iliyopekea ni jambo kadhaa. Haya ukiyasoma kwa upelelezi utapambana nayo. Mtume alayhi salatu wassalam alipambana na mitihani, na ndio sunnat Allah. Sunnat Allah ni kupambana na mitihani, wala hakuna ambao kwamba aweza kuishi akasalimika na mitihani muda yeye ni al-insan, na Mola amemzungumzia laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu ameumbwa fi kabad, mashaka, mitihani, matatizo, mara hili mara lile. Hii ni sunnat Allah allati la tataghayyar. Kwa hiyo mitume walipambana na mitihani wote, bali Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia ashaddu nnasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal wa yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi. Wenye kupata mitihani zaidi ni mitumi, thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni wenye kwenda katika sira za mitumi. Hii ni lazima upambane na mitihani, huna namna, hukujiumba mwenyewe, umeumbwa na alokuumba na khiari na ashakupangia mitihani. Na inapokuja mitihani kuna sura mbili. Kuna wengine mitihani huwajilia liraf'i darajatihim, kuinuliwa daraja zao. Kama mitume mitihani inapowapata huwapata kuinuliwa daraja, lakini kuna wengine mitihani inapowapata si kuinuliwa daraja, shekhi, ni kichapo. Umepambana na mambo ni kichapo, utengezwa kwa sababu laka mukhalafat, una makosa mengi na kusikia husikii, una matatizo mengi na ukiambiwa hubadiliki. Kwa hiyo wala kichapo. Kwa hiyo sikula mitihani kwamba lengo ni kukutengeza. Wengine mitihani ni hiyo, ni kuinuliwa daraja, wengine mitihani ni kichapo kwa yale majongo na makosa ambayo kwamba wako nayo. Mtume akapambana na mitihani kama mitume wengine wote. Kusoma Banu Israila wameua mitume wangapi? Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kuna mitume waliowakanusha Banu Israil, kuna mitume kadha wa kadha waliowaua Banu Israil, mitume paka kuuliwa. Hiyo ni tarikhi, hiyo ni Qur'an yathibitisha hilo. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa Makka, lazima tuwazungumze kwa haraka haraka, wakati haututoshi. Alipambana na misukosuko, na ikawa ile misukosuko na mitihani yazidi. Ilifika wakati Makuraish wakafanya almuqata'a tama, kumkata mtume na kula alomwamini mtume. Mtume ikawa nyumbani hawezi tena kuishi, yeye na walomwamini wakaingia katika shi'bi ya Abi Talib, ami yake. Na Abu Talib naye vile vile atakiwa tumsome. Kuna maneno mengi kwa Abu Talib, kuna hikaya nyingi kwa Abu Talib, yatakiwa tumsome kwa makini, tumfahamu Abu Talib ni nani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam na walomwamini baada kule kusongwa na kufinywa ni Makuraishi, ikabidi waingie katika shi'bi ya Abi Talib na wakakaa kwa muda mrefu. Baada ya Makuraish kuandika sahifa ambayo ilikuwa ndio hiyo muqataa, yule Mansur bin Ikrima alikuwa ndio katibu tilka sahifa, aliyoandika ile sahifa. Na katika tarikhi na katika siyar Ulama watuambia Mtume fadaa alaihi fashullat yaminu, Mtume akamwombea dua, mkono wake ukapooza, ikawa haufanyi kazi. Yeye ndio katibu tilka sahifa adh-dhalima. Lakini Mola Subhana akawafariji kwa tukio lile la kwamba Mtume alimwambia ami yake Abu Talib, nimeonyeshwa kwamba ile sahifa yao walioiandika imeliwa ni mto yote ila mahala kwenye jina la Mwenyezi Mungu Subhana, na walikuwa wakiandika bismika Allahumma. Kwa hiyo kule kwenye bismika Allahumma mtu amefanya heshima, hawakudara, lakini kwingine kote kumeliwa ni mto. Abu Talib aambiwa ni Mtume maneno haya, akawaambia Makuraish hawakuamini wao. Akaambia, je, tukiangalia kama haikuwa hivyo? Akaambia, nitawapa Muhammad. Walipokwenda ikawa ni kweli imeliwa ni mto yote ila kwenye jina la Mungu peke yake, bismika Allahumma, lakini ikawa bado ni musammimun, ni washindani kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam alipotoka katika Shabi Abi Talib, haukupita muda mrefu ami yake huyu Abu Talib akafariki. Almudafi anhu, mwenye kumtetea, mtetezi mkubwa, au kwa lugha za kileo mkono wake wa kulia, Abu Talib akafariki. Ikawa ni msiba mzito kwa Mtume. Ametoka kwenye ship karibu miaka mitatu, amekuja mara mkosa ami yake ambaye alikuwa ndio mtetezi wake mkubwa. Baada ya Abu Talib, na alikufaje Abu Talib? Hal mata musliman au ghaira muslimin, au huwa fil jannati am huwa fi nar? Haya ndio maudhui muhimu yataka mtu ayafahamu kuhusu huyu Abu Talib. Baada ya kufa Abu Talib bi 50 yawman, kwa siku 50. Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi ametaja katika kitabu chake Hadha Alhabib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muhib, akasema wa baada mauti Abi Talib bi 50 yawman, baada ya kufa Abu Talib kwa siku 50, matat zawjatuhu Khadija, akafa mke wake Khadija, yani mwezi mmoja na siku 20. Hawa wote ilikuwa ndio ile defense kubwa ya Mtume wenye kumhami. Yule amekufa baada ya mwezi na nusu, mwezi na siku 20, amkosa na mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni msiba mzito kwa Mtume alayhi afdalu tahiyya wa atamu taslim. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumkosa ami yake Abu Talib, baada ya kumkosa mke wake na Khadija, na tofauti ilikuwa ni hiyo, amekufa Abu Talib baada ya siku 50, amkosa mke wake Saida Khadija bint Khuwailid bin Asad ibn Abdul Uzza. Mtume kawa ile Maka tena ni kama kala moto, hawezi. Na maneno ya Makuraishi ni mazito, umeona wewe Sodomia, Mungu akupenda, mbona shamata ile shamatatul a'da fala tushmit bi al a'da, aliomba mmoja katika mitume. Ikabidi Mtume alayhi salatu wasalam atoke Maka ende Taif, yaltamisu nusrata min Thaqif. Kuna kabila kule Taif, kabila la Thaqif, Mtume akawakusudia wale kwenda kuomba nusra kulingana na hali na mazingira yalivyokuwa ni mazito. Alipokwenda kule, falaqiyahu minhum sabun wa shatm, alipokwenda kule ikawa maneno ni mazito na yarukaruka kwa sababu hakuna wakati. Lakini Mtume akapata mtihani mkubwa ndani ya Taif. Ikabidi Mtume alayhi salatu wassalam atoke ndani ya Taif, ende wapi? Ende wapi? Suala liko hapo. Maka ndio ile ametoka amekuja huku. Leo kama huku kumemshinda kukaa, arudi Maka, si ataambiwa zaidi? Mtihani wampata Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe kaa tu uone dunia itakwenda namna utakayo wewe. Hapana. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kwamba ametukanwa, baada ameambiwa maneno na amepigwa na majiwe Taifu kule, ikabidi Mtume atoke maa maulahu Zaid, lakini ende wapi? Mtume ashatoka Taif, akatafuta mahala chini ya mti, kapata kivuli chini ya mti pale, akamwelekea Mola wake akimwambia, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni Am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u li. Mtume akaomba dua hii ndefu yenye kujulikana kwa dua ya Taif. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ikaanza faraji hapa hapa. Wale Makuraishi wawili waliokuwa wana shamba lao eneo lile wakamuona Mtume, wakajua mpatwa ni mitihani, wakamtuma mtumishi wao Addas na tabaqun mughatta, sahani iliyofunikwa, akaenda kwa Mtume akampelekea, sijui ni tende, ni zabibu, ni nini kiliokuwako. Yakawa iliyokuwa baina ya yule Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule Addas. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akarudi Makka, lakini akaingia kwa himaya ya Al-Mut'im ibn Adi. Haikupita muda ndiyo Mtume akafanyiwa mukafaa. Safari hii baadhi ya wanazuoni wakwambia mukafaatun rabbaniyatun, ni mukafaa, malipo. Wafanyakazi mwisho wa mwezi ukaona watu wamepanga laini, na wewe usende ambaye hukufanya kazi ukaona labda hutolewa sadaka pale. Ni watu hulipwa malipo yao ya mwezi. Sio na mimi pia mmekuja kutukua nini? Kwani hutolewa tu bwana? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akafanyiwa almukafaa arrabbaniya kwa safari hii ya Isra. Angalia aliyotokea nyuma, haya ni malipo. Jazaan wifaqa, kama Qur'an inavyotuambia, malipo yalolingana na misukosuko na mazito yalompata Mtume alayhi salatu wassalam. Na malipo siku zote ni jazaan wifaqa. Kuna wengine katika kampuni utasikia mwisho wa mwezi upewa 5,000, mwingine 10,000, mwingine 20,000, mwingine 50,000. Jazaan wifaqa, hakuna alionewa. Jazaan wifaqa, kulingana na kazi aliyofanya. Kwa hiyo Mtume misukosuko hii ni mikubwa sana. Kwa hiyo malipo ni nini? Jazaan wifaqa. Ndiyo akafanyiwa safari ya Isra na Mi'raj. Hii ni muqaddima. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mola subhanahu wa ta'ala ameifungua surat Bani Israil au suratul Isra kwa aya hii, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mola aleta tanzih, ametakasika na kula mabaya na kula maovu na kula machafu. Nani? Alladhi, Mola ambaye kwamba asra bi'abdihi, amempeka usiku mja wake. Asra katika lugha ya Kiarabu sara yasri, walfajr wallayli idha yasr, yasri sara yasri ni mwendo wa usiku. Asra yusri israan, hii isra ni masdari ya huku, ndio ikaitwa suratul Isra. Asra yusri israan ni mwendo wa usiku. Sasa ikiwa sara au asra ni mwendo wa usiku, hii lailan imekuja kwa nini hapa? Subhanalladhi asra, alompeka usiku, biabdihi, mja wake, lailan, usiku. Asra si ishafahamisha maana ya usiku, lakini hizi akhi ni lugha, licha Kiarabu ambao kwamba ni lugha pana, hata Kiswahili pia. Kiswahili saa nyingine watuambia mmeona kwa jicho langu. Sasa ile jicho langu ni ya nini? Kiswahili unapotuambia nimeona kwa jicho langu, sitasema hivyo? Jicho langu faida yake ni nini? Kwani ukituambia nimeona tutafikiria umeona kwa goti? Ukituambia nimeona tutafikiria kwa mgongo. Ukituambia nimeona kwa jicho. Lakini tutasema nimeona kwa jicho langu, hatukutii makosa. Waendelea, nimesikia kwa sikio langu. Sasa hii sikio langu ni nini? Wakati umetuambia nimesikia, ukituambia nimesikia tutafikiri si sote tutaona ni sikio tu, sababu huna kingine cha kusikizia ila ni sikio. Lakini nimeona kwa jicho langu, nimesikia kwa sikio langu, nimekwenda kwa mguu wangu, vitu namna hiyo. Kwa hiyo saa nyingine katika maneno twatia taukid. Mola Subhana akaileta lailan, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Safari ilianzia almasjid alharam, na kilma cha almasjid alharam ndani ya Qur'ani tukufu kimekuja mara 15. Almasjid alharam Iangalie ndani ya Qur'ani, kama ni mtu wa Qur'ani wewe, hisabu kula ukipambana Al-Masjidul Haram, weka namba, weka hisabu, utaiona Al-Masjidul Haram ndani ya Qur'ani yote imekuja mara 15. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlahu. Al-Masjidul Haram ambao kwamba barakna haulahu, tumeibarikia. Tena barakna haulahu, tumebarikia pambizoni mwake. Mola ataja pambizoni jiwari ya Al-Masjid Al-Aqsa kwamba kuna baraka. Ulama wakwambia ikiwa barakna haulahu, pambizoni mwake kuna baraka, je, ndani ya ule msikiti wenyewe? Albarakatu ashad walbarakatu akthar haulahu, barakna haulahu. Sasa wewe uko ndani, ndio ikawa swala moja katika Al-Masjidul Aqsa bi 500 salah, ni kwa swala 500. Sisi sasa tuswali Juma hapa, la wale Masjidul Aqsa nao kumebahatika, labda Mwisraeli amepunguza kasi, watu wamepata fursa ya kuswali Juma, basi juma lile moja la kule wewe mpaka uswali majuma 500 hapa ndio utalingana na yule. Swala moja katika Al-Masjidul Aqsa ni kwa 500, kama ilivyokuwa swala moja katika Al-Masjidun Nabawi ni kwa 1000, kama ilivyokuwa swala moja katika Al-Masjidul Haram bi 100,000 salah ni kwa swala 100,000. Haya ni maneno ya Mtume, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, Al-Masjid al-Harami wa masjidi hadha wa Al-Masjid al-Aqsa. Mtume alayhi salatu wassalam safari yake ikawa tahdidi ya Mola ndio hiyo, min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu. Lengo ni nini? Madhumuni ni gani? Linuriyahu min ayatina, tupate kumuonyesha aya zetu. Hii ndio illatu safar, hii ndio illatu al-Isra au sababu al-Isra. Mola yubayinuhu linuriyahu min ayatina, ta'lil, kutolea sababu. Mmekuja kukwamkua, ile kukwamkua maana yake ndio sababu iliyonifanya nije. Sasa hii ni illa, na saa nyingine alkalamu yuallal, maneno hutajwa sababu yake. Nimefanya kwa nini, nimekuja kwa nini, sikuja kwa nini, utaja ile illa ambayo ndiyo sababu ima ya kufanya au kutofanya. Linuriyahu min ayatina, tupate kumuonyesha Muhammad min ayatina, aya zetu. Mtume alayhi salatu wassalam amefungiwa safari hii. Hii ni Israi tu na wakati umekwisha. Linuriyahu min ayatina, hii linuriyahu min ayatina, ukiisoma Qur'ani utaona Sayyiduna Musa pia kuna mahala Mola alitaja baadhi ya mambo na ikawa sababu ni kumuonyesha Musa min ayatina. Katika suratu Taha, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula walmum yadaka ila janahik takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina alkubra. Angalia sana Musa, linuriyak min ayatina, tupate kukuonyesha aya zetu. Sayyiduna Musa aonyeshwe aya, lakini je, aya alizoona Sayyidina Musa ndio za mtume linuriyahu min ayatina? La, sababu kwanza Sayyiduna Musa linuriyaka min ayatina al-kubra ilikuwa ni ile fimbo na ule mkono, na ilikuwa ni hapa duniani. Lakini mtume alayhi salatu wassalam, hiyo linuriyahu min ayatina ilikuwa sio duniani. Zisoma zile aya za Mi'raj, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna faawha ila 'abdihi ma awha Ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Angalia, linuriyahu min ayatina ni waad, tumuonyeshe. Waweza kwamba nitakupa kisha sikupe, lakini linuriyahu min ayatina, huku tuambiwa laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Laqad, lam na qad. Wasomi wa lugha wasikia raha kwa vitu namna hii. Saa nyingine mwenye sukari anyimwa kitu tamu, na kuna wengine akili zao pia zina sukari, vitu tamu huwapita, hawavielewi, hawavifahamu, hawavikurubii, sababu akili zina sukari. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, hakika wallahi ameziona Mtume Muhammad min ayati rabbihi, aya za Mola wake al-kubra, tena sio ndogo, zile kubwa. Mtume aliona pepo, Mtume aliuona moto, akaona Sidratul Muntaha, akaona laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, zile aya kubwa kubwa za Mola wake ndio aliziona Mtume. Kwa hiyo Sayyiduna Musa aliambiwa linuriyaka min ayatina, tupate kukuonyesha, lakini uko duniani. Mtume aona aya za Mola wake, lakini fil malakuti al-a'la, yuko kwingine kabisa, sio hapa. Alifika mahala mpaka Jibril fatawaqaf, Jibril akatawaqaf, na ndio alosubiana naye kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, wakapanda as-samaa al-ula was-samaa ath-thaniya ila as-samaa as-sabi'a. Mtume yuko na Jibril, Jibril ndio yuko mbele na kupiga hodi na nini, lakini wakafika mahala kama Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabahani atuambia, Jibrili na mtume walifika mahala ikawa Jibrili hali yake amwambia mtume, ha huna yatruku al-khalilu khalila aina dhaka as-safa'u aina al-wafa'u qala udhran falan ataqaddama indi. Amwambia hapa ndio mwisho wangu mimi, siwezi kuendelea. Mmemsoma Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kuelezea tukio hili la kwamba mtume alifika mahala ikawa yeye sasa enda peke yake. Jibrili alioanza naye safari kutoka Makka ametawakaf. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika nilivyomhaki na kumsoma asema Jibrili akamwambia mtume, ya Muhammad, in taqaddamta ikhtaraqta wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Angalia lugha, ikhtaraqa kwa khe na ihtaraka kwa he, kazi kubwa kwenye lugha hapo. Ikhtaraqa ni kupasua, ikhtaraka bil kha kupasua, ndio kharq. Kharq ni mpasuko katika lugha ya Kiarabu. Ihtaraka bil ha ni kuteketea, kuungua. Wengine wakwambia kuungua, wengine kuteketea. Kwa hiyo Jibril amwambia mtume, ya Muhammad, e Muhammad, in taqaddamta, wewe ukiendelea, ikhtaraqta, utapasua, maana safari yako itaendelea, utafunguliwa mbele huko. Wa in taqaddamtu, mimi hapa nilipofika nikiinua hatua, ihtaraqtu, nitateketea. Ihtaraqtu bilha, mimi nitateketea, wewe utaendelea na safari. Mtume akaendelea na safari, Jibrili amekoma. Mtume Muhammad huyo salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Isra na Mi'raj ni safari kubwa sana. Yule mmoja katika wanazuoni ambaye mimi nimebahatika kumuona Madina, Sheikh Atiya Muhammad Salim. Sheikh Atiya Muhammad Salim alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Al-Amin bin Muhammad Al-Mukhtar Al-Shinqiti, katika ulama wakubwa, mashanaqita wale ni ulama wakubwa. Huyo alikuwa katika wanazuoni, amewasomesha kuna Sheikh Al-Uthaymeen, amewasomesha ulama wa Saudia kadha wa kadha. Alikuwa asili yake si Saudia, lakini kwa elimu yake akapewa jinsia citizen ya Saudia ni King Fahd. Amefanya kazi, Shinqiti amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo aliandika katika tafsir Adwaul Bayan fi Idah al-Quran bil-Quran. Huyu mwanafunzi wake Sheikh Atiya Muhammad Salim akaikamilisha. Sheikh Atiya Muhammad Salim mimi nimemuona fil Masjid an-Nabawi Madina, ilikuwa Kuna halakat ma baina al-maghrib wal isha. Katika jumla zile halakat ilikuwa na halaka ya Sheikh Atiya Muhammad Salim, nikahudhuria akthara min marra, nikamuona na nikamsikia Sheikh kama huyo. Yeye ana kitabu Al-Isra wal Mi'raj. Sheikh Atiya Muhammad Salim asema hivi: Al-Isra wal Mi'raj nuqtatu at-tahawul, ni nukta au ni kitu cha mabadiliko, mzunguko. Yani mtume amebadilika kutoka hali nyingine. Tangu hapo yeye alikuwa ni mtukufu, sasa amekwenda mahala huko akapambana na hayo, amerudi si yule wa kawaida, na tangu hapo si wa kawaida mtume alayhi salatu wassalam. Tahawuli ikapatikana kwa ile al-Isra wal Mi'raj. Wewe angalia tu, huku watu wa Maka wamtoa, kule watu wa Baitul Maqdis mitume wamgoja, huku watu wa Taif wamtoa, mitume wamwambia marhaban bil ibn salih, marhaban bil akhi salih. Mbinguni marhaban bil ibn salih, ambayo hii ilisikika katika mbingu ya kwanza na mbingu ya saba. Sababu mbingu ya kwanza alipambana na baba yetu Adam, akama marhaban bil ibn salihi wan nabii salihi. Na mbingu ya saba alipambana na baba yetu Ibrahim, na yeye akamwambia marhaban bil ibn salihi wan nabii salih. Lakini mbingu ya pili alipambana na Sayyiduna Isa na Sayyiduna Yahya ibn Zakaria, wakamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Mbingu ya tatu akapambana na Sayyiduna Yusuf, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Mbingu ya nne akapambana na Sayyiduna Idris, wa rafa'nahu makanan aliyya, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Mbingu ya tano akapambana na Sayyiduna Harun ibn Imran, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Mbingu ya sita akapambana na Sayyiduna Musa, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Lakini mbingu ya kwanza marhaban bil ibn, mbingu ya saba marhaban bil ibn. Isra na Miraj, maashara alhadirin, ni safari kubwa, na kama nilivyokariri namaliza, ukiikanusha Isra, Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari akwambia munkiru al-Isra'i kafir. Lakini Miraj, sababu Isra, kwa nini wewe ni kafir? Al-Quran sarrah, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wewe tuambie la, hakuna Isra'i, takunu kafira, takuwa ni kafiri. Lakini Qur'ani katika tukio la Miraj, na ndiyo zito zaidi, basi baina al-Isra wal Miraj, ikiwa ni Maka mpaka Baitul Maqdis. Makuraishi walikuwa wakitoka Maka wakienda Baitul Maqdis munhadiran shahra wa mus'idan shahra, lakini hawakwenda kama alivyokwenda mtume. Wao mwezi ni safari, mwezi ni kurudi. Mtume ilikuwa ni usiku mmoja, usiku mmoja amekwenda amerudi. Haya ni machache ndugu zangu yaliyofungamana na hii al-Isra wal Mi'raj, na kama nilivyotanguliza, tofauti iliyoko kwa ulama ilikuwa mwezi gani? Kwa hiyo waliotaja kwamba ni huu mwezi wa Rajab wako katika ulama, waliokanusha kwamba si mwezi wa Rajab wako katika ulama. Soma kwa makini uangalie, rudi katika vitabu utaona. Kwa hiyo waliosema kwamba Isra na Miraj ilikuwa katika mwezi wa Rajab katika ulama wako. Sheikh Muhammad Zaid al-Kauthari amesema katika Maqalatul Kauthari kwamba al-Imam an-Nawawi amesahihisha kwamba ilikuwa ni mwezi wa Rajabu lailata sabi'a wal 20. Ametaja Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari hayo, na vile vile ametaja Ibn Hajar al-Haytami katika Al-Umda fi Sharh al-Burda, ametaja kwamba kuna kauli nyingi, lakini sahih ni kwamba ilikuwa ni mwezi wa Rajabu, tena lailata sabi'i wal 20, usiku wa mwezi 27. Sasa khilafu ziko, wala si katika hili, hata katika mazazi ya Mtume. Katika mazazi ya Mtume pia kuna khilafu, wengine mfungo sita na ndio wengi, wengine la, Mtume hakuzawa mfungo sita. Wacha niwape kisa kimoja nimalize. Siku moja kipindi cha nyuma hapa hapa kwetu Mombasa, kipindi hicho kumeshadidi maulidi, bid'a, sijui nini, hiki na hiki ni vile. Kuna mmoja yeye alisimama katika mashekhe Akasema tena wale wenye kusoma maulidi katika kukosa kwao, Mtume hakuzaliwa mfungo sita. Mtume kuna kauli amezaliwa Rajabu, kuna kauli sio amezaliwa Ramadhani. Ustadhi Muhammad mwalimu wetu katika kulifanyia radi hili akamwambia ule shekhe, sasa umetupunguzia maulidi, umetuongezea. Kwa neno lako hili umetupunguzia maulidi au umetuongezea? Kwa sababu sisi tunasema ni mfungo sita ndio tutasoma. Wewe ukituambia ni Rajabu, ni maana na Rajabu pia tusome. Ukituambia hapana ni Ramadhani, Ramadhani pia tusome. Hukutupunguzia, umetuongezea. Hii kauli tunayotegemea sisi ya mfungo sita tutasoma, na ukituambia ni Rajabu, basi Rajabu pia tutasoma kwa sababu ni kauli yako. Sasa tofauti iliyoko kwa ulama si Isra ilikuwa haikuwa la, Mi'raji ilikuwa haikuwa la, ilikuwa lini? Maneno ni mengi na maudhui ni marefu sana, lakini wakati ndio haukunduki. Munisame sana nimevuta. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.